Yesu asifiwe. Kama ambavyo tumekwisha kukukaribisha ya kwamba karibu kusikia habari njema, habari ya wokovu. Na hii ni habari njema kwa watu wote. Hii ni habari njema kwa watu wote. Hii ni habari ambayo haina dini. Msomaji, sogea mahali hapa. Ni habari ambayo haina dini, haina dhehebu, bali ni habari njema kwa watu wote. Kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, maandiko yanatuambia kwamba siku zake za kuishi si nyingi, nazo hizo siku zimejaa taabu. Na kama siku zake za kuishi si nyingi, ana kila sababu ya kujua kumbe ana majira na saa na dakika na miaka ya kuishi, kwamba ana muda fulani ambao amepangiwa kuishi. Asipojua ya kwamba ana muda wa kuishi katika uso wa dunia, anaweza akajidanganya kwa yale yanayoonekana kwa macho, akaona ya kwamba ana muda mwingi wa kuishi, lakini ilhali kumbe salio la maisha yake ni miaka 3 imebaki, kumbe imebaki miaka 4, kumbe imebaki miaka 5, kumbe imebaki na mwezi mmoja. Lakini kwa sababu wanadamu yamefichwa machoni pao, hawajui. Sasa kama watumishi wa Mungu tumetumwa kwa ajili ya mtu mmoja, mtu mmoja mahali hapa katika soko hili, ambaye yamkini ukawa ni wewe, ambao Bwana amekukusudia uweze kusikia habari njema. Tufungulie kitabu cha Waefeso sura ya pili. Kitabu cha Waefeso sura ya pili, anzia mstari wa kwanza. Nakusomea mstari wa kwanza na wa pili, kwa sababu watu wengi hawajui siri hii ambayo tunakwenda kukupatia jioni ya leo, na huenda ikawa ni siku yako nzuri ya kuanza maisha mapya katika maisha yako ya leo, kwa sababu nimepata mtumishi.
Mstari
Anzia mstari wa kwanza. Anzia mstari wa kwanza.
Waefeso 2 mstari wa kwanza anasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu
Inasemaje? Ehe. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zenu
ambazo mlizitenda zamani
ambazo mlizitenda zamani
kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu
kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu
na kwa kufuata wafalme wa ulimwengu wa anga.
na kwa kufuata mfalme wa ulimwengu wa ulimwengu. Soma vizuri hapo, mfalme wa nini?
Mfalme anasema, na kwa kufuata mfalme wa uwezo wa anga,
Ehe. Kwa kufuata mfalme wa uwezo wa anga,
roho.
roho ile itendayo kazi ndani ya wana wa kuasi. Tulia hapo hapo, funga Biblia yako. Mwana wa Mungu unayenisikiliza leo, nataka nikwambie aina mbalimbali za vifo, na ndipo utakapojua kwamba wewe ni mzima au umekufa, kwa sababu watu wengi hawajui jambo hili. Na ukitaja kifo watu wanaogopa sana, lakini unakuta wanaogopa, lakini hawajui ya kwamba wako katika aina ipi ya maisha ya sasa. Biblia inasema nanyi mlikuwa mmekufa kwa sababu ya dhambi na kwa sababu ya kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kufuata mkuu wa anga na ile roho itendayo dhambi ndani ya wana wa uasi. Tutulie kwenye ile fungu la kwanza, inasema nanyi mlikuwa mmekufa kwa sababu ya dhambi. Ndio maana wakati mmoja ukisoma kitabu cha Luka sura ya 9 na ule mstari wa 20, kuna mtu mmoja alimwambia Yesu akasema, Bwana, ninakuomba uniruhusu nikamzike baba yangu, alafu nitakuja nifuatane na wewe. Yesu akamwambia yule mtu akasema, wache wafu wazike wafu wao. Nisikilize mwana wa Mungu, leo hii watu wanaogopa kifo cha kimwili, lakini wamesahau ya kwamba kuna kifo cha kiroho. Mwanadamu anapotenda dhambi anatengwa na Mungu na muumba wake. Mwanadamu anapokuwa na dhambi ndani yake, huyo anahesabika mbele za Mungu amekufa, kwa sababu dhambi mshahara wake ni mauti, kama inavyosema kitabu cha Warumi Ile sura ya 6, mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Kwa hiyo Biblia inasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo unapotenda dhambi, unapofanya dhambi mbele za Mungu unahesabika umekufa, hauko hai. Lakini unapotenda haki au unapompa Yesu maisha, mbele za Mungu unaonekana uko hai kwa sababu ya yule mwenye uzima anayekaa ndani yako. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Efeso sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza, maandiko yanatuambia kwamba najua matendo yako na ya kwamba una jina la kuwa hai lakini umekufa. Sikiliza, unaweza ukawa na jina la kuwa hai, unaweza ukaitwa mchungaji, unaweza ukaitwa mwinjilisti, unaweza ukaitwa mwana maombi, unaweza ukaitwa mwana sifa au jina lingine. Unaweza ukawa na zebu lako na wanakuita mtumishi wa Mungu, lakini mbele za Mungu unaonekana umekufa. Mbele za Mungu unaonekana umekufa. Una jina la kuwa hai lakini umekufa. Ni kitu gani kinachofanya ufe? Ni kwa sababu ya dhambi. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, Yesu atakapokuja anakuja kuchukua bibi harusi wake, anakuja kuchukua mtu mmoja ambaye amejitenga na kawaida ya dunia, amejitenga na ile roho ya uasi inayokaa ndani ya wana wa uasi. Maana yake amejitenga na dunia, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho kinaangamiza watu wengi katika dunia leo ni raha ya dunia na raha ya mwili, na ndivyo vinavyofanya watu wamtende Mungu dhambi. Nataka nikwambie, na leo hii watu wamejificha kwenye kichaka cha dini, wanajificha kwenye dini ili hali bado wanaendelea na dhambi zao. Nataka nikwambie hata wezi wana dini zao, na ndio maana wakifa kuna na misalaba pale. Hata wazinzi wana dini zao, na ndio maana wakifa wanawekewa na misalaba. Kwa hiyo kuwa na dini sio chanzo au solution la kwamba unaye Mungu. Bwana anasema, najua una matendo nayaona, na una jina la kuwa hai, ninakuona, lakini umekufa. Kwa nini umekufa? Ni kwa sababu ya dhambi inayokaa ndani yako, kwa sababu ya maasi, kwa sababu ya uovu unaokaa ndani yako ndio unaofanya ufe. Sikiliza mwana wa Mungu naye nisikiliza. Biblia inasema kwamba nasi hapo zamani tulikuwa tumekufa kwa sababu ya dhambi zilizokuwepo ndani yetu na kwa sababu tulifuata kawaida ya dunia hii. Dunia ina kawaida yake, dunia ina namna ya kuenenda. Sasa wewe unapoitwa mwana wa Mungu lazima ujitofautishe na dunia, lazima ujitofautishe na dunia katika kuvaa kwako, lazima ujitofautishe na dunia katika mienendo yako, lazima ujitofautishe na dunia katika maongezi yako, lazima ujitofautishe na dunia katika mienendo yako. Na ndio maana maandiko yanasema kwa kufuata kawaida ya dunia hii, utamkuta mtu leo hii anaitwa nimeokoka, ninakwenda mbinguni. Ukiangalia mavazi aliyovaa ni ya kikahaba, anasema nakwenda mbinguni. Mungu gani wewe unayemwabudu? Anasema mimi ni wa mbinguni, lakini ukiangalia mavazi aliyovaa hayamlingani Mungu. Nataka nikwambie una jina la kuwa hai lakini umekufa. Ni kweli unaweza ukawa na cheo kikubwa kanisani kwako, lakini umekufa kwa sababu ya dhambi. Dhambi ndiyo inayomfanya mwanadamu mbele za Mungu aonekane ni mfu. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Na ndiyo maana leo hii kwa sababu Bwana anatafuta kanisa lake halioni. Watu wengi leo hii wanaitwa watumishi wa Mungu, wanaitwa wameokoka, lakini mienendo yao haipasani na Injili, haiendani sawa na Mungu anachotaka. Sema amen. Na ndio maana utashangaa, utafika kanisani utaona mtu anaitwa mwanasifa anakuimbia nyimbo, amevaa kakatakwapa, akiinua inu, Baba nainua macho yangu, anainua macho yake na mikono yake, kwapa lote liko nje.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Anasema ajikane, ajitwike msalaba wake, alafu aje anifuate kila siku.
Amen.
Haya ni masharti aliyotoa Yesu ya kumfuata. Leo hii watu wengi sasa ni rahisi sana wakajaa kwenye mipira, lakini sio mbele za Mungu.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Ni rahisi sana wakajaa kwenye madisko, lakini sio kumtafuta Mungu.
Mm. Yeah.
Ni rahisi sana wakafurahia umbea na kuchati na marafiki na kuchati na ndugu, lakini sio kusikiliza neno la Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Ni kwa sababu gani? Maandiko yananiambia kwamba hichi ni kizazi cha zinaa na ni kizazi kibaya, kizazi ambacho hakitaki kusikiliza maneno ya Mungu, ni kizazi ambacho hakitaki kile ambacho Bwana anasema.
Amen.
Na maandiko yanasema nyakati za mwisho zitakuwa nyakati za hatari, zitakuwa ni nyakati ambazo watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, zitakuwa nyakati za watu wenye kupenda fedha, zitakuwa nyakati za watu wenye kupenda anasa kuliko kumpenda Mungu.
Amen. Mm. Kweli kabisa. Yeah.
Watakuwa tayari kupenda anasa, lakini Mungu hatampenda. Watakuwa tayari kupenda dini zao, lakini sio Mungu. Watakuwa tayari kukimbilia anasa za dunia hii, lakini sio Mungu. Na ndio maana neno la Mungu limekuwa matukano kwao.
Mm.
Wanakuwa wanalisikiliza kama wanavyosikiliza nyimbo za kidunia, wala hawana mguso wanaopata moyoni.
Mm. Amina.
Ni kwa sababu watu hawajui namna ambavyo mwanadamu anavyotoka katika uso wa dunia, anavyokabiliana na hukumu.
Mm.
Yule mwanadamu ambaye hakumjua Mungu katika maisha yake.
Amina.
Na ndio maana nimekuambia kifo cha kwanza ni kifo cha kiroho, na hiki kifo cha kiroho ni kifo cha mwanadamu kutenda dhambi.
Amina. Mm.
Na unapotenda dhambi ukifa katika hali hiyo, manake roho yako inatengana na Mungu milele.
Mm. Mm.
Mwanadamu anapokufa anakutana na njia mbili mbele yake.
Mm. Kweli.
Njia ya kwanza ni njia ya uzima na njia ya pili ni njia ya mauti.
Mm. Mm.
Unapokufa katika dhambi, wala hutachagua njia ya kwenda. Yale maisha uliyoishi katika uso wa dunia ndiyo yatakayokuongoza wapi kwa kwenda.
Amina. Amina.
Utashangaa mwenyewe unapokufa, wageni wanaokupokea ni kule ulikokuwa unatenda ukiwa duniani. Na ndio maana mtenda dhambi anapokufa anapiga kelele, kwa sababu macho yake yamefunguka.
Amen. Amen. Mm.
Mtu anapoelekea kufa, macho yanafunguka, na macho yanapofunguka anaanza kuona katika ulimwengu wa roho.
Mm.
Anapoona ulimwengu wa roho, anaona wanaompokea ni watu wa kutisha, ni mapepo, majitu yanayotisha. Kwa hiyo anaanza kupiga kelele.
Amina.
Mnaweza mkamkalia hata watu sita, naambia niache, toka, toka. Anaanza kupiga kelele kwa sababu ya maisha aliyoishi duniani.
Amina.
Unapoishi maisha ya dhambi, hata kifo chako kitakuwa ni kigumu, kwa sababu mauti ya mwenye dhambi ni shida, lakini mauti ya mtu mwenye haki, maandiko yanasema ina thamani machoni pa Mungu.
Amina.
Mauti ya wacha Mungu wake.
Amina.
Haleluya!
Amina.
Unapokufa katika Bwana, kifo hicho kinaitwa kulala.
Mm.
Unapokufa katika Bwana, hakuna mateso kwenye kifo, kwa sababu unaona mbingu inafunguka,
Mm. Amen. Oh, yeah.
unaona malaika wanakuja kukupokea.
Oh, yeah.
Furahia, unafurahia neema ya Mungu.
Oh, yeah. Amen.
Lakini unapokufa katika dhambi, nataka nikwambie mwana wa Mungu, ni kilio na kusaga meno.
Mm.
Watu wengi hawajui siri hii, na ndio maana nataka nikwambie, ukienda kwenye baadhi ya dini wanakuambia ukifa katika dhambi tutakuombea.
Amina.
Hata ukifa ukiwa mzinzi tutakuombea.
Mm.
Hata ukifa ukiwa hata na wanawake saba tutakuombea.
Mm.
Mungu atakutoa kwenye ziwa la moto ambao wanaita purgatory. Wanasema utatoa misa, sadaka zako tutakuombea. Nataka nikwambie Mungu ana upendeleo.
Amen.
Yale umeyaishi duniani ndio utakayoyavuna.
Amen.
Ulichokipita katika uso wa dunia utakitenda, kwa sababu Mungu angelikuwa na upendeleo huo, matajiri wote wangeenda mbinguni, kwa sababu ndio wenye fedha.
Mm. Amina. Mm.
Lakini Mungu ana upendeleo.
Mm.
Maandiko yanasema utavuna ulichokipanda.
Amina.
Kama ulipanda alizeti, hautavuna mpunga, utavuna alizeti.
Amina.
Kwa hiyo mtu anapokufa, roho inapoacha mwili, mwanadamu anakabiliwa na hukumu.
Amina.
Ebrania 9 inasema baada ya kufa ni hukumu. Mwanadamu amewekewa kufa mara moja, Baada ya kufa ni hukumu. Mwanadamu anapokufa anakutana na hukumu ya kutisha. Anapokutana na hukumu ni yale maisha aliyoishi duniani. Haya maisha uliyoishi duniani, hautakuwa na kisingizio kwamba kwenye dini yetu tulifundishwa sio dhambi. Kwenye dini yetu tulifundishwa kunywa pombe sio dhambi.
Mm.
Kwenye dini yetu tulifundishwa uzinzi sio dhambi.
Mm.
Kwenye dini yetu tulifundishwa tukioa wanawake 6 sio dhambi.
Mm.
Lakini utakapofika mbele za Bwana utaambiwa, niliwaambia ni mke mmoja na mume mmoja.
Mm. Mm.
Kwa nini umeoa wake wawili wewe?
Mm.
Kwa nini umeoa wake watatu wewe? Shindwa cha kujibu.
Mm.
Mbele za Bwana utaulizwa, kwa nini ulikuwa unabugia konyagi?
Mm.
Kwa nini ulikuwa unabugia wewe mabia?
Amen.
Kwenye dini yetu sio dhambi. Utasema kwenye dini yetu sio dhambi.
Mm.
Lakini nataka nikwambie mwana wa Mungu, mbele za Mungu, haijalishi unajua au haujui, hakuna msamaha kwa mwenye dhambi.
Mm. Mm. Amen.
Hakuna msamaha kwa mwenye dhambi.
Amina.
Maandiko yanatuambia ya kwamba, nisikilize mwana wa Mungu, maandiko yanatuambia ya kwamba yule mtumwa anayejua kwamba dhambi, anayejua dhambi na akatenda dhambi atapigwa sana.
Mm. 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 Mm.
Na yule mtumwa asiyejua ametenda stahilio mapigo atapigwa. Haijalishi umeambiwa sigara sio dhambi, haijalishi umeambiwa vuta tu sigara sio dhambi, haijalishi umeambiwa bangi sio dhambi, vuta, hata ukifa tutakuombea. Leo ninakwambia ukifa katika hali hiyo, nataka nikwambie bila toba ni hali mbaya uendako.
Amen.
Ni hatari sana kufa katika dhambi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisikilize mwana wa Mungu.
Amen.
Yuko mtu mmoja, sema mtu mmoja alikufa, anaitwa Tajiri.
Mtu mmoja alikufa tajiri.
Palikuwepo mtu mmoja anaitwa Tajiri na Lazaro.
Mm.
Sasa Lazaro alikuwa anaishi maisha ya shida.
Mm.
Sisemi wanaoishi maisha ya shida wote wataenda mbinguni, la hasha.
Mm.
Bali ni yule aliyekataa dunia na mambo yake.
Mm.
Yule tajiri na Lazaro.
Mm.
Lazaro alikubali kumlingana Mungu, akajitoa kuwa mbele za Mungu, akaachana na dunia, akakubali kuteseka.
Mm. Mm. Mm.
Na maandiko yananiambia ya kwamba yule Lazaro alipokufa alikwenda katika kifua cha Ibrahimu.
Mm. Mm.
Alipokuwa katika kifua cha Ibrahimu akawa anafurahia. Na siku zilipoisha za maisha ya yule tajiri, naye alikufa.
Mm.
Alipokufa yule tajiri alijikuta yuko kwenye ziwa la moto, akajikuta yuko kuzimu kwenye mateso makali.
Mm. Amen.
Maandiko yananiambia yule tajiri alipoinua macho yake, alipoangalia juu, akamuona aliyekuwa anateseka.
Mm.
Lazaro yuko kifuani pa Ibrahimu anapumzika, anafurahia maisha.
Amen. Amen.
Akasema, Baba Ibrahimu, ninakuomba umwambie Lazaro achovye incha moja ya maji ya kidole chake kwenye maji, kidole chake chovye maji anidondoshe, maana mimi ninakufa kwa kiu.
Mm. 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 Mm.
Hebu angalia tajiri aliyekuwa anachezea maji duniani, aliyekuwa anakunywa kama anavyotaka, lakini alipokufa akakutana na kiu ya ajabu.
Mm. Mm.
Ndio maana Biblia inasema ya kwamba heri wanaolia sasa, maana hao watacheka. Heri wenye huzuni, maana watafarijiwa.
Mm. Amen.
Heri wewe unayelia leo kwa habari yanayoendelea, unalia kwa habari ya ulawiti, unalia kwa habari ya ushoga unaendelea, unahuzunika kwa habari ya uzinzi unaendelea kwa vijana wadogo, unahuzunika kwamba Mungu arehemu kizazi hiki.
Mm. Mm.
Heri wewe, maana utafarijika. Ole unayecheka, ole unayefurahia uzinzi, unayefurahia ukahaba, ole, maana utalia na kuomboleza.
Mm. Mm. Amen.
Yule tajiri akainua macho yake akamwona Lazaro anapumzika, na yeye alikuwa akiishi maisha ya anasa, alikuwa akijifurahisha.
Mm.
Akijifurahisha katika nini? Nikwambie, alikuwa akijifurahisha akitembea na wanawake kama atakavyo.
Mm. Mm. Mm.
Alikuwa akijifurahisha katika nini? Nikwambie, alikuwa akinywa pombe kama atakavyo.
Mm. Mm.
Kila alikotaka kwenda alienda, kila alichotakiwa kufanya alifanya.
Mm.
Na wapambe, si unajua kwa Kiswahili wanaitwa machawa.
Mm. Amen.
Wanamwambia bosi, usijali, haya ndiyo maisha, ponda raha kufa kwaja.
Mm.
Lakini alipokufa alikutana na mateso.
Amen. Mm.
Yale mateso yalimfanya akatamani tone la maji, yalimfanya akatamani tone la maji.
Mm. Mm. Mm.
Leo hii unaburudika.
Mnapiga stori, una rafiki yako mnacheka, mnasema huyo ni mpuzi tu, yamalize aondoke. Lakini siku inakuja hii sauti itapiga kelele masikioni mwako ikikwambia, nalikuita mwanangu, nalikuita wakati ukiwa sokoni, nikakwambia njoo kwangu, lakini ulipuuza, ukasema hawa ni wapuzi tu, wamekuja kupiga kelele, ni watumishi kama watumishi wengine waliokuwa wanakuja kuomba sadaka tu, hawa tuwasaidie waondoke. Nisikilize mwana wa Mungu naye nisikia. Maandiko yananiambia tajiri alipokufa alijikuta katika eneo baya. Sema amen.
Amen.
Alijikuta katika eneo baya. Alipojikuta katika eneo baya akamwambia Baba Ibrahimu, ninakuomba sasa, kwa sababu umekataa hilo tone la maji, naomba basi mtume mtu mmoja aende kule, kuna ndugu zangu kule wako watano duniani, najua nawajua tabia zao. Sikiliza, tajiri anamuomba Lazaro, anamuomba Baba Ibrahimu amtume mtu aende kule akawaambia wale ndugu wanaotenda matendo kama ya kwake, kwa sababu walioko kuzimu wanatamani wewe mwana wa Mungu uache dhambi.
Amen.
Alioko kuzimu anatamani ugeuke. Alioko kuzimu anatamani ubadilike, kwa sababu kuzimu kuna tisha. Hata kama mtu ni adui yako utamwombea aende kuzimu, kwa sababu kuzimu licha tu ya harufu mbaya, lakini kuna mateso makali. Licha ya mateso makali kuna funza wakali, wanaingia wanatoka, wanaingia kichwani wanatoka, wala hawafi. Sema amen.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Ibrahimu akamwambia yule tajiri, akasema kule duniani wanao watumishi wanaohubiri injili hata leo, wasipowasikiliza hao, hata kama mtu akifufuka leo hawatamwamini, watamwambia ni mpuzi huyo.
Amen.
Wataendelea na uzinzi wao, wataendelea na ukahaba wao, wataendelea na kuiba wake za watu, wataendelea na kuiba waume za watu, wataendelea na kulala na vibinti vya shule, wataendelea kutoa mimba, wataendelea kupaka makeup midomo yao, wataendelea kuweka katani kwenye vichwa vyao.
Amen. Amen.
Hawatakubali badiliko, hawatakubali kuachana na dunia, kwa sababu wanaipenda dunia. Nikwambie, sikiliza mwana wa Msimba, leo neema imekuja kwako. Bwana ameniambia ya kwamba laiti ungekubali leo hii usifanye mgumu moyo wako, usifanye mgumu moyo wako ukasema nina dini yangu.
Amen.
Wakati utakapokufa dini haitakusaidia. Wakati utakapokufa dini itakachokusaidia ni kwenda kuzika mwili wako tu, na huo mwili wako ni mavumbi tu. Huo mwili hautaweza kuingia katika ufalme wa mbinguni. Huo mwili wako ninaokuambia ni sawa na ganda tu. Ukifa wewe utatoka ndani ya mwili wako, hata kama utaulemba unavyoweza, hata kama utaupaka makeup unavyoweza, hata kama mwanamke utajisuka unavyoweza, huo mwili ni ganda tu.
Amen.
Waliotambua thamani ya maisha ya kiroho waliachana na dunia, waliachana na dunia kama ilivyo, walikubali kumlingana Yesu Kristo. Nilichoambia usifanye walikubali kutii. Walioambia usizini walikubali kutii. Walioambia usilewe walikubali kutii. Wewe angalia dhambi yake inayokutesa, dhambi yake inayokutesa ni wanawake. Kila mwanamke unayemwona ni mzuri mbele yako. Hiyo ndio dhambi inayokushuhudia ya kwamba itakupeleka kuzimu, kwa sababu natamani kila mwanamke awe wa kwako.
Amen.
Hiyo ndio dhambi inayokutesa. Acha leo nikwambie, mwana wa Mungu niliyetumwa kwa ajili yako na sahi, dhambi inayokutesa nataka kila mwanaume awe wa kwako. Na hiyo dhambi inakushuhudia ndani yako ni kibinti kidogo, lakini ndani yako mna roho ya uzinzi. Hata miaka 18 hujafika umetembea na wanaume watano, na hii inakushuhudia na nafsi yako inasema. Leo ninakwambia, usipokubali injili ya mabadiliko, maisha magumu yanakufuata mbele yako. Oh, niseme nini mwana wa Mungu? Hata leo dhambi inakushuhudia kwamba dhambi yako ni sigara.
Amen.
Unavuta sigara mpaka unalala nazo.
Amen.
Pakiti umeweka nyumbani kwako na mfukoni unazo.
Amina.
Mabangi unavuta umeziweka.
Amen.
Na hiyo dhambi inakushuhudia kwamba ukifa katika hali hiyo unaenda jehanamu ya moto.
Hata kama dini yako imekwambia wewe bugia tu mabia, hiyo dhambi na kushuhudia kwamba kijana ukifa katika hali hiyo ni jehanamu ya moto.
Hey.
Lakini leo hii hutaki kusikia kwa sababu dini yako amekwambia haina shida, hakuna mtakatifu chini ya jua, wote ni wa hivi hivi. Wewe endelea na dhambi mwanangu, wote hakuna mtakatifu. Nataka nikwambie watakatifu walioko duniani ndio walio bora na Bwana anapendezwa nao.
Amen.
Watakatifu walioko duniani ndio walio bora na Bwana anasema anapendezwa nao.
Amen. Amen.
Niseme nisiseme?
Sema.
Haleluya!
Amen.
Yule tajiri akaomboleza. Alipoomboleza yule tajiri, maombolezo yake yalikuwa ni kazi bure. Kilio chake yule tajiri kuwa ni kazi bure. Siku utakapokuwa kuzimu utajikejeli mwenyewe, utajizihaki mwenyewe na kusema hivi, niliishi duniani kutaka nini? Nilikuwa mjinga mimi. Hivi kwa nini nilikuwa mjinga mimi? Utalia, lakini hakutakuwa na majibu. Utamlaumu mchungaji wako, utamlaumu mchungaji wako kwa sababu hakukuambia ukweli. Ulienda kanisani na kakimini kako, tena unaimba na mastepu, unaimba na nyimbo twende juu Sayuni, twende juu Sayuni, twende juu Sayuni, na umevaa kakimini. Sayuni gani? Labda Sayuni ya nyumbani kwenu, kwa sababu hiyo ndio inayokushuhudia. Unaimba kwayo umevaa na kakikwapa, unasema nainua mikono yangu, nainua mikono yako juu na kikwapa kinaonekana.
Amen.
Unafikiri unainua kwa Bwana, kumbe unainua kwa mapepo. Unaimba kwaya na mchepuko unaye, unaimba kwaya na mzinzi unafanya. Na hiyo ndio inayokushuhudia,
Amen.
inakushuhudia ndani ya nafsi yako kwamba badilika. Kuitwa umeokoka sio tija kwamba unakwenda mbinguni. Waliookoka wameachana na dhambi, wameachana na dhambi, hawakubali tena kuishi chini ya kongwa, hawataki tena, hawataki michanganyo, wameiacha dunia. Unasema unampenda Yesu, Yesu namshangilia na mamipili unaishangilia. Umeambiwa na mchungaji wako sio dhambi, kashangiliage tu. Bado unaipenda na madisko unayapenda, na umeambiwa disco sio dhambi na kiongozi wako wa dini. Lakini leo Injili ya mabadiliko inakwambia kwamba Bwana anakuambia usifuate kawaida ya dunia hii, achana na dunia na mambo yake, kwa sababu njia ya kwenda mbinguni ni nyembamba, imesongwa sana, waionao ni wachache.
Amen. Amen.
Na maandiko yanasema njia ya kwenda mbinguni imesongwa sana, wanaoiona ni wachache. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wanaoiona ni wachache sana. Bwana pewe sifa.
Amen.
Na ndio maana utashangaa leo hii makanisani watu wamejaa kwa ajili ya kutafuta baraka, wamejaa kwa ajili ya kwenda kununua mafuta ya upako, wamejaa kwa ajili ya kwenda kununua chumvi za baraka, wamejaa kwa ajili ya kwenda kununua dawa.
Kweli.
Hawajajaa kwa ajili ya kumtafuta Mungu, na wako tayari kumtafuta Mungu. Lakini leo hii Bwana anakuita kabla hatujaondoka eneo hili.
Amen. Amen.
Bwana anakuita anasema, mwanangu, geuka ubadilike.
Amen.
Achana na mienendo ya dini yako, achana na mienendo ya madhehebu yako, achana, kwa sababu dhambi haitakupeleka mbinguni. Yesu Kristo anasema, njoo kwangu wewe unayesumbuka, unayeelemewa na mizigo, amesema nami nitawapumzisha.
Amen.
Pumziko analosema, anakupumzisha na kawaida za dunia hii, anakupumzisha na mazoea uliyoyazoea, anakupumzisha na starehe za dunia, anakupumzisha kwa sababu unaweza kusema mtumishi wa Mungu, yani mimi kwa kweli ninashindwa kuacha uzinzi, ninapambana siwezi, yani kila nikijaribu ninashindwa kabisa. Nataka nikwambie, suluhisho pekee ni kumpa Yesu maisha. Hautaweza kushinda uzinzi bila kumpa Yesu maisha. Hautaweza kuacha pombe bila kumpa Yesu maisha. Hautaweza kabisa kutenda mapenzi yampendezao Mungu bila kumpa Yesu maisha. Watu wengi walijaribu, wakaenda kwa waganga ili waache pombe, wakaenda kwa waganga waache uzinzi, wakaenda kwa waganga ili waache anasa, lakini walishindwa kwa sababu mwenye uwezo wa kumfanya mtu aache dhambi ni Yesu Kristo pekee.
Amen. Amen. Amen.
Huyo ndo mwenye mamlaka awezaye kumwachisha mtu na dhambi ya kila aina.
Amen. Amen.
Kumwachisha mtu na dhambi ya kila aina.
Amen.
Awezaye ni Yesu Kristo pekee.
Amen.
Huyo ndo mwenye mamlaka na mwenye uweza na nguvu. Anasema mamlaka yote ya mbinguni na duniani nimepewa mimi. Ukiwa na Yesu unaye Bwana mwenye mamlaka yote. Ukiwa na Yesu unaye Bwana mwenye mamlaka ya mbinguni na duniani.
Amen.
Ukiwa na Yesu, Yesu alisema mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Ukiwa na Yesu unao uzima tele. Ukiwa na Yesu unao ufufuo wa uzima wa milele.
Amen.
Lakini nje ya Yesu hakuna tumaini. Ninatangaza hakuna tumaini. Tumaini pekee ni kwa Bwana wa mabwana na Yesu Kristo pekee. Haleluya. Haleluya. Kabla tujamaliza katika viwanja hivi, kabla tujamaliza, yuko mtu mmoja hapa ambaye Bwana anasema nimekuja kwa ajili yake. Anasema nimewaleta huku kwa sababu ya mtu mmoja ambaye ninahitaji nimbadilishe, abadilike, achane na kawaida za dunia hii, kwa sababu amedanganywa. Amedanganywa na Mafarisayo na waandishi ambao wanamwambia wewe ni mwana wa Mungu ili hali hapana amani kwa wabaya. Wanamwambia wewe ni wa mbinguni ili hali hapana amani kwa wabaya. Wamemdanganya, wamepaka mafuta tu kwa mgongo wa chupa. Wanamdanganya kwa sababu ni mtoaji wa sadaka, wala wataki kumwambia ukweli.
Amen.
Wanaogopa akimwambia ukweli atakimbia, hatatoa sadaka huyo. Kwa hiyo hawataki kumwambia ukweli. Leo wasema kweli, wana wa Mungu, tumekuja tukwambie wewe unaitwa kweli umeokoka, lakini na kanisani kwako unaenda na kakimini, unaenda na kanisani kwako na uchawi unao, unaenda kanisani kwako lakini bado na vitu umeshikilia, unaenda kanisani kwako na rangi umebadilisha. Mungu amekumba mweusi lakini umebadilisha umekuwa mweupe, na wanakuona wanasema haina shida mwanamke kupendeza. Tunakwambia unajidanganya bure, sehemu yako ni mbaya ukifa katika hali hiyo. Wanakwambia usijali, haina shida, utaenda mbinguni na mwili wako umeuchora tattoo, umechora mwili mzima, wala hujaambiwa kwamba usipotubu ni sehemu yako ni mbaya. Lakini wanakwambia wewe ni mzuri, umechora inge mwili mzima na unaona uko sawa mbele za Mungu. Tunakuita uweze kubadilika. Hii ni injili ya mabadiliko. Bwana analiandaa kanisa aweze kulinyakua, kwa sababu Bwana yuaja wakati wowote kulichukua kanisa lake
Amen.
lililo na ukunyanzi, kwa kanisa ambalo limejitenga na dunia na maasi yote.
Amen. Amen.
Maandiko yananiambia ya kwamba nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha, na nafsi yangu inajua. Zaburi ya 139 na mstari wa 14. Nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Kwa hiyo kama umeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha, lazima uheshimu mwili wako.
Amen.
Lakini leo hii hauheshimu mwili wako. Mwili wako umeufanya kuwa dampo. Kwa nini kila kitu unaweka kwenye mwili wako? Umetoga masikio. Kwenye mwili wako umeutoboa toboa.
Amen.
Kwenye mwili wako umetoboa mpaka na pua. Nataka nikwambie, usipotubu na kugeuka, hiyo ni hali mbaya ukifa katika hali hiyo. Yamkini kwenye dini yako hujaambiwa, yamkini haujaambiwa, lakini ninakwambia usiku wa leo kwamba amua mabadiliko, kwa sababu ukifa katika hali hiyo utakwenda sehemu mbaya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Naona amen zimepungua huku. Hii ni chungu lakini ni dawa, inaponya. Unaweza ukaichukia leo lakini na mabadiliko. Sema amen.
Amen.
Utulie mwenye mic nisikie ndugu zangu huku. Sema amen. Ninakuelewa, ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana mwana wa Mungu. Hiyo amen moja inatosha kuokoa mtu mmoja. Naona amen zimepungua. Ni chungu lakini inaponya, ni dawa. Ukiipokea kwa moyo wa uelekevu wa moyo, nataka nikwambie itakuponya.
Amen.
Sababu ni injili ya uzima iletao wokovu kwa watu wote. Wewe utakayekubali na kugeuka na kusikiliza na kuachana na dhambi, nataka nikwambie utakuwa ni mzima. Kwa sababu watu wanaishi lakini wamekufa. Biblia inasema umekufa lakini unatembea. Kwa hiyo unaweza ukajiona mjanja unatembea lakini umekufa. Unajiona unaishi lakini umekufa. Unajiona wanakuita baby lakini umekufa. Unajiona wanakuita mme lakini umekufa. Unajiona wanakuita mama lakini umekufa kwa sababu ya dhambi zako. Ila ukikubali kubadilika utakuwa mzima jioni ya leo. Na leo nimekuja nikutangazia uzima utakayekubali. Nimekuja nikutangazia uzima jioni ya leo.
Amen.
Na huu uzima ninaotangaza ni uzima wa milele.
Amen.
Pokea Yesu Kristo, unapokea uzima wa milele.
Mm.
Hautaingia hukumuni, utakuwa na uzima tele.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuwa na uzima tele.
Amen.
Kama uko tayari, kubali badiliko jioni ya leo. Kwa sababu wako wengi walipuzia, walisema mama yangu ni mkali, nikikubali kuokoka mtumishi wa Mungu atanifukuza nyumbani.
Mm. Mm.
Ni heri wakufukuze nyumbani kuliko uende jehanamu ya moto miaka miaka isiyohesabika.
Mm.
Mtumishi, nikiokoka baba yangu ni mkali, ana dini. Nataka nikwambie, bora baba wa dunia. Biblia inasema msiogope wauao mwili, hawana la kutenda zaidi.
Mm.
Mwogopeni yule awezaye kuua mwili na kuitupa roho jehanamu ya moto.
Mm.
Sisi hatukuogopa wazazi wetu waliposema unakubali kuokoka, mimi na wewe basi, tukasema basi, nimeamua kumfuata Yesu.
Mm. Amen.
Nimeamua kumfuata Yesu. Nimeamua kumfuata Yesu. Sitarudi, sitarudi nyuma. Sitarudi, sitarudi nyuma. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I'll never back, I'll never back. Hawa ni watu waliokubali kumlingana Yesu.
Amen.
Kama wazazi wao waligoma, walisema tuna dini yetu, walisema hapana, mimi nataka uzima wa milele.
Mm. Mm.
Wewe baba baki na dini yako, mimi nataka mbingu.
Mm.
Hata kama mume alisema tunaachana na wewe leo, walikubali wakasema mimi niko tayari kumfuata Yesu kuliko.
Amen. Mm. Mm. Amen.
Walikubali kumlingana Yesu.
Amen.
Utakubali kumfurahisha mwanadamu, lakini mwisho wako ni mbaya.
Mm.
Watu wengi waliofurahisha wanadamu waliishia kwenye mateso, waliishia kuteseka, lakini waliokubali kumpa Yesu maisha, nataka nikwambie, walipata faraja baada ya kifo, walienda kufarijiwa.
Mm. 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 Amen. Amen.
Na wewe ninakwambia, yamkini wewe ni kijana unanisikia jioni ya leo, yamkini ni mama unanisikia jioni ya leo, unasema mtumishi, sasa nikiokoka na ndoa yangu itakuwa imekwisha.
Mm. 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 Mm.
Sasa furahisha ndoa yako, lakini ukifa utakuwa na maisha yasiyohesabika kwenye ziwa la moto.
Mm.
Kipi Bwana?
Mm.
Chagua moja.
Mm.
Unasema mtumishi, mimi nimezaliwa kwenye dini, lakini ninaona unachokihubiri ni kweli. Sasa nikitoka maisha yangu yataishia hapa. Ni aheri maisha yako yaishie hapo, ukakubali kumpa Yesu maisha kuliko kuendelea kubaki kwenye dini yako ili hali bado mlingani Bwana.
Mm. Amen. Amen. Mm.
Umemkataa Yesu na umeendelea kutenda dhambi na umeendelea kuishi maisha ya dhambi na umeendelea kujifurahisha katika dhambi.
Mm. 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 Mm.
Leo nataka nikwambie, tunavyoongea hivi, shetani amechukia kwa sababu mtu mmoja anaokoka.
Mm.
Ameumia, anasema kwa nini unahubiri injili hapa wakati mimi ndo mtawala, mimi ndo mkuu wa soko katika ulimwengu wa roho.
Mm. Amen. Mm.
Tunakwambia mkuu wa soko, nyamaza, mtu mmoja anakwenda kupokea uzima.
Amen.
Hii ni sauti ya mamlaka, tunaongea kwenye vilindi vya moyo.
Amen.
Tunaongea kwenye vilindi vya moyo.
Mm.
Tunaongea na moyo wa msiba.
Mm.
Wachie watu wakamwabudu Bwana katika roho na kweli.
Mm.
Sasa wakati tunapoelekea kumalizia, wewe
Mm. Mm.
unayetusikiliza, tunatoa nafasi kwa mtu mmoja anayetaka kuokoka, anayetaka kumpa Yesu maisha, anayetaka kujisalimisha, anayetaka kujisalimisha ili Yesu Kristo awe ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Mm. Mm.
Tunamkaribisha katika maeneo haya, tunamkaribisha kwa ujasiri asogee. Kama unasema niko tayari, nimechoka na maisha ya uzinzi, nimechoka na maisha ya pombe, nimechoka na kutembea na wake za watu na vibinti vya shule, nimechoka, ninahitaji kumpa Yesu maisha, njoo. Unasema nimechoka na kuvuta sigara, nimechoka na kuvuta ugoro, nimechoka, tunakukaribisha. Unasema mtumishi, nimechoka, ninaoa mwanamke, ninaacha mwanamke, naolewa, naachika, nimekuwa ni wa kuolewa na kuachika, nimechoka, tunakukaribisha. Unasema sasa mimi nimechoka, nina wake sita lakini hakuna raha, nina wake wawili lakini sina raha, nina wake watatu lakini sina raha. Yuko Bwana wa mabwana anayeweza kukupa raha. Tunakukaribisha, sogea hapa. Na hata kama unaumwa, sogea. Bwana anakwenda kuachilia uponyaji ndani yako jioni ya leo, na utarudi ukiwa mzima.
Tunakuombea bure na unaondoka bure. Bwana anakualika usogee kabla tujatoka katika viwanja hivi, kwa sababu neema ya Bwana iko mahali hapa. Kama uko tayari kumpa Yesu maisha, tunakukaribisha usogee. Na kama uko tayari kuokoka, tunakukaribisha ukaribie mahali hapa.